Hii ni hotuba ya Ibrahim Traore alipohudhuria kuapishwa kwa rais mpya wa Ghana John Dramani Mahama. Na hapa ni hotuba ambayo alikuwa akihutubia akiwa na diasporas kutokea mataifa ya huko magharibi, wale wa Afrika ambao wanaishi nje ya bara la Afrika. Mwamba alianza kwa kusema hivi: napenda kuwatakia heri ya mwaka mpya. Mungu awape afya katika mwaka huu. Mungu awafanyie wepesi katika majukumu yenu yenye mafanikio, muungano na upendo katika familia zenu, na miongoni mwenu au miongoni mwao ninyi wenyewe. Mungu awalinde mwaka huu mzima wa 2025 na kuwasaidia kufikia malengo na ndoto zenu. Ningependa pia kutoa heshima kwa majeshi yetu mashujaa wanaopigana kwa miili na roho zao kadri wawezavyo. Angalia, ili Burkina Faso yetu ibaki kusimama ni kazi nzuri. Wanaume muhimu kila wakati wanaenda vitani. Wanajua kwamba wengine watabaki, lakini wajibu huwaita. Hii ni kazi ya jeshi. Mara nyingi sisi tunabaki nyumbani, lakini wale ambao hupata nafasi leo kuitetea Burkina Faso lazima tuwahimize kuwapongeza wakati wakiondoka. Wakati wanaondoka kwenda vitani hatuwalilii, lakini tunawaonea huruma. Hatma tukiwalilia lazima tulipize kisasi. Wapeni heshima kama ninyi. Inaweza kuwa sababu hairuhusu mtu yeyote kufanya hivyo, kutoka nje ya nyumba zao na kukabiliana na hatari wakijua ya kwamba hawawezi kurudi tena jioni. Lakini hivi ndivyo wanavyofanya kila siku. Waliapa kumtetea mama yetu mpendwa wa Afrika na nchi yetu pendwa ya Burkina Faso. Wamejitoa dhabihu kwa vikosi vya mapambano ya kigaidi. Lakini leo hii zaidi ya hapo, silaha zetu, vikosi huenda popote vinapotaka. Wakati mwingine ninazungumza na ninyi kuwa operation kadhaa kupitia vikundi, na sisi pia tunatoa changamoto sana kwa vikundi hivyo na hasara kwa adui, na hatua kwa hatua tunawasukuma kutoka Burkina Faso. Tutashinda vita hivi na tutashinda kushinda ubeberu ambao umeanzisha ugaidi katika ukanda wetu, ili kuturudisha nyuma kwa nyakati hizi za ukoloni, ili kutuweka chini. Mamlaka yao ya kutunyonya hadi mwisho wa wakati Afrika inaamka, na hapana mtu anayeweza tena kufumba macho wa Afrika kwenye ukweli, na hakuna mtu atakayeweza kuja na kutudanganya ili kulazimisha wanachokitaka. Tumefanya kila kitu kuwa hapa leo kuzungumza nanyi pia na kumtakia mapenzi mema rais mteule na rais sasa rasmi wa Ghana John Dramani Mahama, rais ambaye ameingia na ni pan-Africanist kwa jinsi tunavyomfahamu. Mabadiliko, tunamtakia mabadiliko mema kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Changamoto zinamngoja yeye na ninatumai kuwa anaweza kuzitatua. Na rais mteule Dramani Mahama, ninaamini utaweza kuandamana na ndugu zako hapa hawa wa Afrika, Pan-Africanist. Pan-Africanism ni nguvu sana, ina nguvu sana vita, lakini nyinyi watu ni rahisi sana kwako kuliongoza taifa hili, kwa sababu Pan-Africanist vizuri, kwa sababu watu lazima wapendane. Ili Pan-Africanist iwe na nguvu, lazima watu wapendane. Watu wengine lazima wasaidiane kwenye matatizo. Hiyo ndio Uafrika wetu. Mara nyingi sana kati yetu viongozi, lakini tunaweka kila kitu mahali ili viongozi waweze kuingia mwelekeo wa watu wao, kwa sababu watu tayari wameunganishwa. Pan-Africanist, ikiwa leo Ghana iliamua kumleta Rais John Dramani Mahama mkuu wa nchi, ni hodari, ni ujumbe huo, ni ujumbe tosha, na ninatamani tupate ujumbe watu wengi kutoka huko haya mataifa ya nje wanaoishi Ghana, tunaweza kuandamana na Rais John Dramani Mahama. Kazi itakuwa ngumu, lakini kwa pamoja tutaweza. Hakika kutakuwa na changamoto kwenye usalama, ngazi za kiuchumi, nami natamani kwamba tuweze kuongozana na vikosi vya ulinzi na usalama nchini Ghana sana kama tunaweza wote juu ya hili.
kwa kiwango kikubwa na kiuchumi, kwani tunaweza kuwaunga mkono kana kwamba ulikuwa kusaidia Burkina Faso na nchi yako imekuwa ikisaidia Burkina Faso silaha. Na ninakuambia kitu kuwa changamoto zinaweza kuwa nyingi sana, na kwa hali yoyote usipoteze tumaini, lakini uandamane na wananchi wako na kuendelea kuwafanyia mema kwa ngazi ya taifa. Na taifa hili kwa muda mrefu sana limeishi, kwani halina jeshi imara. Ndio maana narudia tena kuelezea kusaidia vikosi vya ulinzi na usalama ndani. Ghana wao pekee ndio wanaweza kusaidia nchi kukuza uchumi, ngazi na ustawi, basi na kuomba upende hilo. Watu hapa huwa wanaishi katika ukamilifu, katika maelewano kamili. Kama wewe tayari kufanya kazi sana, kama nilivyosema, watu tayari wameunganishwa. Tatizo liko kwenye ngazi ya viongozi. Endelea katika mwelekeo huu, msaada wako ndugu nchini Ghana wanawaunga mkono sana kama nyinyi mnaweza. Na zaidi ya yote, onyesha hii uadilifu nchi ya wanaume muhimu. Lazima iwe mifano ambayo huwa inaunda ule umoja na suluhu la lazima ambalo tumekuwa tukijua jinsi ya kufanya. Kwa nanyi pia kama Pan-Africanist na kama diasporas, fanyeni vyema kupitia viongozi wenu wote, wasilisha hapa, na ninatamani hii nguvu iendelee na kwamba tuweze kuandamana na rais mpya katika kazi zake. Kazi yake kubwa ya kufufua nchi, uchumi na zaidi ya yote kutetea hili nchi. Tutafanya kazi pamoja kuimarisha ushirikiano kati ya Burkina Faso na Ghana na pia kati ya Umoja wa Ukanda wa Sahel na Ghana. Na kwa sababu tuna changamoto nyingi pamoja na tumeweza siku zote kushinda ujio wa haya makundi ya kigaidi. Lazima rais uwe na muda kwa ajili yetu. Mahusiano haya na kuleta kwa kiwango cha juu zaidi katika siku zijazo. Tunaweza kuona nini kifanyike kwa faida ya Burkina Faso na Ghana kwa nchi zote mbili, na bila mashaka kabisa. Wasiwasi, nadhani kwamba nje ya Wizara ya Mambo, Wizara ya Mambo ya Nje inafanya kazi ili kuweza kupanga upya diaspora ili sisi tuweze kutatua matatizo haya kwa urahisi kama inawezekana. Ndio maana wamekuwa imara na kiutawala. Hati zingine ambazo huna haja ya kuzielezea au kuelezea utaifa wako ni kuwa ya kisiasa. Ikiwa unafuata habari, tulikuwa na nyaraka lakini haikuwa salama. Yes, inatosha. Leo tuko kwenye mienendo ya kupata hati zote za utambulisho katika nchi, lakini pia katika nafasi huko Marekani na kuoanisha. Ndio maana inachukua muda kidogo, lakini ndani ya Januari hii 2025 lazima kufanyike jambo mahali pamoja na wataalamu kufafanua swala hili ya hati za utambulisho, na tunatumaini hivyo hapo utaweza kuwa na utaifa wa kwako inavyopasa kuwa. Mfano kama vile Burkina Faso imejitolea kufuata njia hiyo. Labda unajua njia ngumu kamili ya vikwazo, lakini hakikisha upaswi kamwe kupoteza matumaini, upaswi kamwe kuwa na hofu, upaswi kamwe kuwa na shaka kwa ajili ya raia wako. Kutoka hapo ulipo tunasikia msaada, tunao misaada yenu, lakini kila mtu aliyeko katika ardhi hii na idadi ya watu nchini wanapata huo msaada. Diaspora tunafurahia au tunafurahi kuweza. Nyinyi endeleeni katika mwelekeo huu kuwahamasisha ndugu huko ndani na nje ya nchi kwamba kwa pamoja tunaweza kuirejesha Burkina Faso katika ndoto yake na kuwarejesha watu wa Ghana katika ndoto yao. Kuwa ukweli katika siku za usoni karibu sana ugaidi utaisha, tutaendeleza nchi yetu, tutaendeleza viwanda vyetu ili iwe rahisi kwa wawekezaji na nyinyi mje muwekeze kwenye nchi ambayo ni salama. Hali na vifaa vya kiuchumi kwamba tunataka, hatujasahau hili. Wakati wa awamu ya mwisho wa jukwaa la e-diaspora tulijaribu kutazama kila kitu kinachoweza kukusanywa kuruhusu kuja na kuwekeza kwa urahisi kwa faida ya ndugu zenu, kwa sababu sisi ni nchi ya waagizaji na tunaendelea kuagiza bidhaa kutoka nje. Kusema hivyo, leo nguvu ni kuwa tunaweza kubadilisha jamii yetu tulionayo, nafasi ya kuwa Ghana Ni nchi ambayo ni nchi ya asili, na nadhani kwamba mengi ya teknolojia yanaweza kuhamishwa kutoka hapa nchini. Kwa hiyo tunasubiri kwetu sisi tupo kuendeleza kuwarudisha vijana kwa ajili ya uzalishaji, hasa upande wa kilimo, uzalishaji na mabadiliko, kwa sababu hatuwezi kufikiria kwamba katika karne hii ya 21 tutafanya hivyo, kuendelea kuagiza bidhaa zetu kutoka nje ya nchi, chakula kutoka nje ya nchi, wakati tuna uwezo mkubwa, tuna ardhi kubwa. Mwaka huu sisi uzoefu ambao tumeuonyesha sehemu ambayo ilikuwa salama, tumeridhika na matokeo. Hii ni kuwa maana kwamba mwaka ujao kama Mungu atapenda, tutaendelea kutoa msaada kwa ulimwengu wa wakulima, lakini hasa kwa vijana na utamaduni huo wa wajasiriamali ambao wanataka kuingia kwenye uzalishaji na kuhimiza haya viwanda vya mabadiliko. Burkina Faso itang'ara na itakuwa ni kubwa, ni ndoto yetu kuwa itatimia. Tafadhali na wahimizeni, mubaki mmeungana, mbaki mmeshikana kati yenu, mbaki mnakaribishana na Waafrika wenzenu, ndugu zenu. Na tena tutaanzisha taasisi ya watu weusi, kwa sababu Afrika iko sawa, historia tunatendewa vivyo hivyo na mabeberu. Hakuna sababu hiyo, sisi ni wamoja na kwamba sisi tutazuia ubeberu. Mkae wamoja, kaeni kwa umoja na muonyeshe Burkina Faso popote mlipo. Asante sana, napenda kuwapongeza katika haya mnayoyafanya, na tunaweza kurudi kwa amani kama tulivyofanya tulikotoka. Na zaidi ya yote, asante kwa viongozi wote hapa kwa ajili ya kuhamasisha juhudi za muungano unayofanya kati ya Burkina Faso. Tunashukuru sana na kwa juhudi zinazofanywa ili vijana ambao tunakaa kushikamana na utamaduni wetu. Hiki ndicho kitu pekee ambacho kama tukipoteza tutapoteza utambulisho wetu hivi. Na kwa nini tumeanza siku maalum? Ni kwa sababu ya kuweka wakfu kwa mizizi yetu. Endelea kutoka hapo ulipo kufundisha vijana kushikamana, endeleeni wao kwa wao, utamaduni na usisahaulike kamwe. Kumshukuru kila mmoja, na Mungu atatusaidia kazi zetu, na Mungu atazilinda huu mwaka mzima, na Mungu atatuleta pamoja na kumrudisha kila mtu mahali pake salama, mwenye sauti ya ujasiri kutoka pale alipotokea. Na tutamshukuru Mungu kwa mwaka huu kwa kujitolea sisi kwa familia zetu na maelfu ya watu wa Burkina Faso ambao wanaipambania na kuipigania Burkina Faso. Mnapendeza, mnatia moyo, mnajiinua na kujiambia hivyo kuwa tunahitaji kufikia ndoto ambayo haijatimia. Ni ukweli, leo tuna imani na baadaye tutakuwa na kiburi zaidi katika haya kwa sababu ya nchi yetu, nchi mama Burkina Faso. Hii ndio sababu yako ninayoweza kukuambia kuwa Burkina Faso, ninyi diaspora mmeunda Burkina Faso, lakini pia na Ghana pia, kwa masharti ya pato ambalo taifa zima tunaweza kuhesabu kuwa sisi watu wa Burkina Faso na ninyi diaspora mnaoishi Ghana na wengine mnaoishi nje ya Ghana, tuko pamoja kuhakikisha pato la taifa ni wajibu wetu kuwatetea wananchi, na kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kukuza uchumi na GDP kuweza kupanda. Kwa hiyo hii ndiyo hotuba ambayo Ibrahim Traore aliyoiongea katika sherehe hizi alipokuwa amehudhuria sherehe za kuapishwa kwa Rais Dramani Mahama, kwa kifupi ambavyo namna nilivyokuambia. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, ninawashukuru.